BMG, pamoja daima.
Napenda nichukue fursa hii kukabidhi vifaa mbalimbali vya usafi vikiwemo fagia, mapipa ya kutunzia taka, koleo, reki, buti za usafi, gloves, toroli, masks na vingine kwa uongozi wa soko na uongozi wa serikali inayosimamia soko hili kwa matumizi ya baadaye. Lengo ni kuhakikisha kuweko kwa zoezi endelevu la usafi katika soko hili kwa ajili ya kutunza mazingira na kuzuia magonjwa ya milipuko. Hili eneo ni muhimu sana kwa jamii, kwani mahitaji ya chakula yanapatikana sana katika soko hili. Kwa umuhimu huo basi, naomba uongozi wa soko uendelee kutilia mkazo wa usafi katika eneo hili, kwani ni eneo lenye mahitaji muhimu kama haya na linahitaji kutunzwa kwa umakini mkubwa.
Hivi vifaa vina umuhimu mkubwa sana. Athari mojawapo ya kwamba soko likiwa chafu ni kufungwa. Soko linafanya nini? Sasa hivi vifaa vitasaidia kwamba pabaki kuwa nadhifu, tuendelee kufanya biashara kwenye mazingira nadhifu. Lakini kama hiyo haitoshi, ukiacha stendi ya Jegezi, eneo la pili linaloingiza watu kuingia na kutoka wengi kuliko sehemu nyingine yoyote ni soko kuu la Mwanza. Na hili ndiyo chachu ya biashara zingine zote, na ndio inabeba address ya hapa. Yaani kwamba mtu akija soko kuu ndio anakwenda kutafuta na redio, mtu akija soko kuu ndio anakwenda kutafuta nguo. Sasa nyinyi mkihamia pale hapo kwa muda, hapo nyuma ya Thakafa kwa muda, mtaona na majamaa mengine yanahama yanahamia huko, yanawafuata. Sababu soko kuu ndio kwenye chachu ya kila kitu. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kukabidhi vifaa hivi kwa uongozi wa soko na serikali ya mtaa. Na bahati nzuri store ofisi iko hapa hapa. Lakini kabla sijakabidhi naomba vihesabiwe kwanza, sije kunichakachua.
Asiyeshukuru kidogo, hata akipewa soko zima hawezi kushukuru. Mimi binafsi nashukuru sana sana sana. Lakini basi meneja wa benki, usiishie leo kwenye usafi na kwenye kutoa vifaa vya usafi. Naomba uendelee. Tena inawezekana hata siku moja ukatunulia gari la kusafisha hata mji mzima Mwanza. Ndugu zangu wafanyabiashara, tumekabidhiwa vifaa vya usafi. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kufanya usafi kama tunafanya kila siku. Sisi tunafanya usafi kila Jumamosi ya wiki na mwisho wa mwezi Jumamosi tunafanya usafi. Ndio maana tunasema kwamba usafi ni wewe na mimi. Usafi huwezi ukafanyiwa na mtu mwingine, haiwezekani. Wewe mwenyewe ndio utafanya usafi eneo lako na maeneo yanayokuzunguka. Kwa hiyo ndugu zangu, tutunze mazingira yetu. Unaona hiyo? Kwa sababu hali ya sasa hivi ni mbaya. Tukiachia uchafu tutashikwa na maradhi. Ili maradhi yasiwepo, tufanye usafi. Kwa hiyo ninasema kwamba tushirikiane kama siku zote, na nashukuru Mwenyezi Mungu hawa Akiba Benki kwa Mwenyezi Mungu aliowapelekea fahamu wakatukumbuka sisi soko kuu. Masoko ni mengi kama alivyoongea mheshimiwa mkurugenzi hapa. Masoko ni mengi.
Kiujumla, yani nawakaribisha wote ambao wanaogopa kwenda kukopa benki waje waende pale, huduma zao ni nzuri. Mimi mwenyewe mara kwanza nilikuwa naogopa, lakini nilipofika pale, yani hadi leo nahudhuria na narejesha vizuri sana.
Benki ya Akiba ni benki ya kibiashara ambayo imejikita kuhudumia wananchi wa hali ya chini na wakati kwa lengo la kuboresha maisha yao na kuinua jamii kiujumla. Benki hii inatoa huduma zote za kibenki kama nilivyoainisha hapo mwanzo, yaani mikopo, amana mbalimbali, kutuma na kupokea fedha nje na ndani ya nchi. Huduma nyinginezo kama za mawakala wa kuuza na kupokea float zinapatikana na mawakala wa kuuza float yaani M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na kadhalika. Wanahudumiwa kwa haraka bila kusimama katika foleni, na wengi wao wameweza kukuza mitaji yao kupitia mikopo tuliyowapa.
Huduma nyingine za kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki kupitia simu za mkononi, yani Akiba Mobile, inapatikana masaa 24 na imeleta faraja na unafuu kwa wateja wetu, kwani inarahisisha na kuokoa muda. Wateja wengi wanatumia huduma hii kuweka fedha kwenye akaunti zao, kufanya marejesho ya mikopo pamoja na mahitaji mengi kama kulipia ving'amuzi, luku, bili za maji na kadhalika.